Kwani hii familia ina shida gani?
Alabu
Mbona kama swala la ndoa limekaa kushoto?
inatakiwa ikasomewe.
Wakasomewe dua au mganga wao kastaafu.
Tafute shehe au padri, pande zote mbili waende, hata kwa mganga waende.
Yaweza kuwa mganga wao wanaomtumia amestaafu.
Si wao ni mafundi yani wao ni manguli kwa masuala hayo.
Mangoli. Yaani kule ni kama chooni tu. Shwa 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 shwa.
Ni kawaida yani kwao.
Sawa, The Gossip ndio hii hapa na sisi tuko hapa watu wawili kuhakikisha kwamba tunazungumza na kujuza yale ambayo wafahamu kwenye soko la burudani, na tuko hapa kujuza stori mingi zinazoendelea huko mitandaoni. Mimi hapa unaweza ukaniita Sami Baby, lakini pia mkono wangu wa kulia unaweza ukamuita
Mi naitwa Ching.
Ching.
Ching the baddest.
Sema wewe ungekuwa mweupe ungekuwa Mchina, kwa sababu hata vimacho kama Mchina, jina lako la Kichina Ching.
Kwa nini? Kweli kwenye swala la macho umenipata.
Mr. Ching. Kweli kama Mchina.
Kuna vitu vingi hapo katikati. Wewe uelewi.
Viliingia. Viliingia katikati.
By the way, babangu nimpe hongera sana Mdingi.
Mchina.
Hawezi kuwa Mchina jamani.
Ila mama yako ndo Mchina.
Hao ndo mambo yale, mtoto kazaliwa Mwarabu, swalini kakosa jibu.
Maana chele mama chele kutoa Mchina akasema ni yule bosi wangu kwenye mimba nilimpendaga huyo.
Unajua mimi kuna vitu nimechukua kwa mama.
Mama ana asili ya Uchina.
Vitu vingi sana nimechukua kwa mama. Ana asili ya Uchina. Yaani ana vitu fulani ambavyo mimi nimechukua.
Okay.
Kama wewe kuna vitu unajiona unajifananisha na babako. Umeona unaona macho haya, fanana na babake. Umeona sijui body, mwili au mpaka matembezi watu wanafananishwa.
Mimi kwa kweli mimi kutembea ni babangu kabisa. Ndio mimi catwalk yangu sio ya kike.
Umeona? Maana wewe ukitembea unatembea hivi.
Yaani mimi kwanza mimi hata nikivaa t-shirt na Ching mimi natembeaje?
Sana. Basi imeisha.
Hivi. Basi baba utakuwa umeniharibu. Mzee. Ndio natembea hivi.
Kibaba baba.
Kibaba baba. Sawa, Ching sisi tulimisi sana mtazamaji.
Yeah.
Ya, tulimisi kwa kweli kwenye The Gossip. Leo sasa tukasema tuna vitu tumekuja navyo, na kubwa zaidi ambalo tunalizungumza hapa ni kuhusiana na Siwa ama Amina Vikoba, dada yake na Dulla Makabila.
Ndio.
Tunamfahamu Dulla Makabila ni King of Singeli, tunamfahamu sasa hivi wanamuita King of Vipako. King of Vipako.
Mzee wa Ndere.
Naye kang'aa yule.
Lazima ang'ae. Mjini kuna mambo mengi.
Kujichubua tu kuoa.
Mjini kuna ng'arisha.
Kuoa.
Alafu anasema nimesikia kwamba anamlalamikia Irene Uwoya kuhusiana na rangi yake ile.
Irene Uwoya ndio kamnulia.
Irene Uwoya Jacqueline Wolper.
Jackie Wolper ndo anaye nini? Jackie Wolper naye alijibu.
Yaani mambo yale, mambo ya cosmetics.
Akasema kwamba yeye anamng'arisha Dulla Makabila kitajiri, yani anamtafutia rangi ya kitajiri. Unajua kuna zile rangi za kitajiri ambazo hazina sugu na kuna zile rangi zile za uswahilini zile za kimaskini zenye sugu.
By the way, Dulla Makabila ni mweupe tu.
Ni weupe tu. So hata dada yake.
Ni mweupe, yani ni weupe kwao.
Ila sasa kuna ile sasa kutoa zile taka za mwili.
Na lazima mtu ukiwa na hela lazima taka utoe.
Unakaaje na magaga? Unakaaje na magaga?
We. Mjini ni pesa.
Sasa bwana, story ambayo ndio habari ya mjini sasa hivi ni kuhusiana na talaka ya Amina Vikoba, dada yake Dulla Makabila. Unajua ameachika tena. Alafu yeye mwenyewe kwake anaona fresh tu.
Yule mama mimi ninavyompenda, hawezi kuweka kitu moyoni, tofauti na watu wengine. Unajua ukishakuwa mtu uko fair, yani kinachokuja mbele yako kama umekipokea basi ana hata kukielezea. Unajua kuna watu wakiachwa kwenye ndoa huwa wanaelezea kwa uchungu, yani ile analalamika, maanake kwa nini kaachwa.
Ndio.
Sasa kwa dada yetu hapa, yeye ana noma kabisa, yani kama akijatokea kitu.
Na kwake ni kawaida sababu anasema hii ni ndoa yake ya tatu kuachika. Ndoa yake ya tatu.
Sasa uone kwamba ameshastahimili maumivu ya ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, na tusubirie tena ya nne mpaka ya sita.
Na kwake ni kawaida tu. Sasa watu wametengeneza kitu wakazungumza hii familia ina shida gani, kwa sababu pia hata Dulla Makabila kwenye ndoa hajatulia, ameshaachana na ndoa nyingi ikiwemo ya Zailisa, ndoa ambayo haikuchukua hata muda kama dada yake, yani like brother like sister.
Like brother like sister.
Kabisa.
Shida wanayo. Shida unajua ukiona mpaka kwenye ndoa watu wanaachana, unajua tatizo lipo.
Wewe unahisi shida nini?
Tatizo lipo, tatizo lipo, na uzuri zaidi kwamba Haya ni mambo ya kifamilia.
Mm.
Labda tungekuwa tunajua sababu iko imetoka au kaitaja mwenyewe, tungekuwa tunaweza tukaidiscuss ni sababu nini, lakini matatizo ya kuachana kwenye ndoa huwa yanajulikana tu.
Mm. Mm.
Maybe kuna mtafaruko wa mapishano, mmoja yuko juu kashindwa kujishusha.
Mm.
Labda tabia za mwanamke au tabia za mwanaume wamechokana.
Wamechokana, ndio.
Yani sources zipo nyingi, lakini kuna ile kustahimiliana mpaka inafika wakati mnaachana, ujue sababu ni kubwa, sio ndogo.
Mm. Mm.
Yani hiyo sababu itakuwa ni kubwa, na mpaka mtu anafanya maamuzi anatoa talaka.
Ndio.
Mimi ni kwamba walishafanya maamuzi na wakakubaliana kwamba nipe talaka yangu. Inawezekana dada ndo kadai talaka, umeelewa?
Ndio.
Kutokana ana uwezo. Unajua mwanamke anapofikia wakati ana uwezo kujimiliki mwenyewe.
Mm.
Elewa, ana uwezo wa kuendesha maisha yake, ana gari, anaweza kupanga, ana nyumba labda, na mabiashara anafanya.
Una biashara.
So mwanaume anapokuja katika sistimu yako ya maisha ni kwamba yeye anakuwa ana mapenzi na ndio maana akaamua kaolewa na yeye.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Lakini panapotokea tofauti ya aina yote, yeye ajali. Kwa sababu kama sisi Waislamu, unapomwacha mwanamke kwa talaka tatu, mimi ni kwamba mwanamke anaondoka na kila kitu chako kwenye nyumba.
Ndio.
Umeelewa? Kama wewe Sami umeolewa, umeachana na mumeo, haijalishi kama mmezaa mjazaa, wewe ukiondoka pale unakusanya kitanda, godoro, kabati, kila kitu.
Mm.
So yeye hana cha kupoteza. Na hivyo sio vitu vya msingi sana kwenye maisha, lakini huwa vinamrejesha sana mwanaume nyuma, ili na hiyo vinaturejesha nyuma kwa sababu hatutaki kununua nunua kila wakati yani.
Mm. Mm.
Na Mungu anasema kwenye ndoa yoyote, hakikisha ndoa yako usivunje mwenyewe kwa mikono yako.
Kabisa.
Jali kuihandle ile ndoa. Kwa sababu Mungu mwenyewe kasema ndoa moja inapopasuka, mimi kuna vitu vingi sana vina, sijui umeelewa?
Mm. Vinavurugika.
Ya, vinakuwa viko sawa. So yeye kashazoea hii ndoa yake ya tatu.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwake.
Jambo la kawaida.
Sasa ukija kusema kuna tatizo gani kwenye familia, inawezekana tatizo likawa ndo ni nature ya familia yao, yani ndo iko hivyo.
Mm. Kuna nini? Kuna interview moja aliwahi kuifanya mwenyewe Amina Vikoba, aliulizwa kuhusiana na issue ya Dulla Makabila ile kuachana achana na watu kwenye mahusiano au kuoa na kuachika au kuoa na kuacha. Alijibu akasema kuna baba yao mdogo alikuwa ni mtu wa design hiyo wa kuoa na kuacha.
Ndio na kuacha.
Huenda labda Dulla kamrisi babake mdogo. Sawa. Na kuna mtu mwingine wa karibu kabisa amesikika akizungumza kwamba huenda pia umaarufu unawatia kiburi hii familia, ndio maana.
Pia hiyo ni sababu.
Mm.
Kama ukimwangalia Siwa ndo Amina Kikala, manake ni star.
Yeah.
Ni star hapa mjini na anafanya kiukweli, ukija kwenye kazi yake anafanya vizuri sana.
Ndiyo, hongera nyingi kwake.
Ana full confidence, anajua kile kinachotakiwa kifanyike na si muoga wa kuongea wala si muoga wa kitu chochote.
Mm. Na anajua kujielezea yule mama.
Yani ni mwepesi sana, ni mtu ambaye ana creative maneno hapo kwa hapo. Ni mbunifu kiukweli.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana naona hata Dulla Makabila ameachia ngoma yake ya Madii.
Mm.
Umeona? Nadhani ni talent kutoka kwao. Na ni Mwenyezi Mungu kaibless hii familia.
Kabisa.
Kwa sababu tumeona Dulla Makabila yeye ndo inatajwa kwamba yeye ni mfalme wa Singeli.
Mm.
Maana mpaka ikifikia hatua wewe unapewa ufalme, maana yake hamna mtu yoyote anawezekana akashindana na wewe. Na ni kweli ukiangalia kuna wasanii wengi wanaofanya singeli, lakini ideas zinakuwa tofauti.
Ndiyo.
Na ndio maana unakuta Dulla Makabila mara anakuja sijui idea hii ya Madii, kaja na idea labda ya mambo ya peponi. Unajua kuna ngoma iliachia peponi, mara yuko ana vitu yani vya tofauti, yani vitu ambavyo anavileta kwenye jamii vinakupa nafasi kusema huyu kweli ni mbunifu.
Ndiyo. Mm. Mziki anaujua.
Yeah, ni mbunifu. Kwa hiyo familia kwanza tuipigie makofi kwa sababu familia ni nzuri na ina talent kweli.
Ndiyo.
Na ukija kwa Siwa huku nako Amina, Unaona kabisa anavyobaruza kwenye filamu ya Kombolela, si ndio?
Mm. Ya, ndio series hiyo. Mambo yanakuwa ni mukide mukide. Lakini sasa watu wameanza kuzungumza na kusema kwamba isije haya mambo yakafika mpaka kwa mtoto. Unajua si wakaozesha eh? Kaozesha hivi karibuni. Watu wanaogopa isije tena hiyo nyota tena ikaenda kwa mtoto. Na yeye naye shwa.
Kama yeye kashasema kwamba kama walirisishwa na mjomba yao, si ndio? Maana yake mrisi urisiwa. Si ndio? Tusiombe haya yatokee kwa mtoto.
Ndio.
Kwa sababu inakuwa sio jambo zuri. Lakini twende tuone.
Tuone.
Twende tuone.
Macho kwa screen.
Twende tuone, inawezekana ikawa big time na kashaanza kumtia mdomoni, maanake tushaanza kumweka mdomoni sisi watu wa maana unapomtaja mtu maarufu, anapotaja kitu kimoja na hasa chenye mwendelezo ni mtu, umeelewa?
Tushaanza. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tunaanza kumtafuta, mtoto yeye kaolewa na nani? Kama hapa huyu Amina kaachana na mumewe, si ndio? Hatumjui huyo mumewe by the way ni nani, umeelewa? Lakini tunamzungumzia hapa.
Ndio.
Tungemjua sasa huyu, yeye angejua, tungetafuta sababu, tungejua sababu kumbe ya kuachana huyu alikuwa ni mkorofi. Inawezekana pia huyo mume ana hela kinoma. Maana watu hao wazito, huwezi kuwa tu kapuku nini. Na ukimwangalia kiukweli Siwa hawezi kuwa na kijana kama mimi.
Huyo nilivyomwangalia ni mbaba fulani hivi.
Lazima apate mababa.
Yes, mbaba fulani hivi mwenye heshima zake pia asiyejulikana, ni sio mtu maarufu. Mtu fulani hivi ambaye kweli akikuoa unasema nimeolewa, yes.
Mwenye hela zake.
Sijui ni hela za kawaida tu.
Manake hela ya kawaida ukiwa unaweza kuafford kwa siku, unaendesha gari, unalipia mafuta, unafanya ratiba zako za kila siku. Unajua maisha yetu sisi, ukiwa na nyumba, ukiwa na gari ndio maisha ya kawaida.
Ah, kumbe mimi nikajua ukishamiliki tu gari tayari ni una hela.
Hapana. Kumiliki gari, kuna watu wanamiliki gari na wanalala humo kwenye gari.
Kuna kitu nikutana nacho mtandaoni kinasema kitu gani ambacho ukikimiliki unahisi kabisa tayari umeshatoboa.
Mimi viwanja.
Ah, mimi nilivyomiliki tu simu nikaona nimeshatoboa maisha.
Yaani mimi
Mimi simu smartphone.
Sasa huo ni yaani smartphone ndio wewe ndio ushatoboa.
Tayari ni mali hiyo wewe. Mimi hapo kwenye kuandikisha mali zangu kwenye usia lazima simu yangu itakuwepo.
Juzi kati kwa kuna conversation ya mtaani, kwa kuna conversation ya mazungumzo kuhusiana na ndoto. Kila mmoja anapigania ndoto yake. Kuna watu wanataka kuwa na gari, nyumba, ndoa, wamekamilisha ndoto. Umeelewa?
Ndio.
Kuna watu wanaitamani kusaidia tu. Awe na gari, awe na nyumba, lakini ili ndoto yake ikamilike awe anasaidia watu, labda watoto yatima, umeelewa, kutoa misaada, kuwajengea watu. Yeye ndio ndoto yake hiyo. Umeelewa?
Ndio.
Umeona huo tofauti?
Yeah, naelewa.
Yeah. So kuna watu wana rasilimali, wanatamani ndoto zao wamiliki rasilimali, nyumba, gari na nini, na which is so kitu, so ndoto mbaya. Maana ukiwa na mji wako umekuwa umemaliza kila kitu. Lakini sasa kuna watu hivyo vitu wanatamani kuwa navyo tu. Umeelewa, lakini havipo kwenye ndoto yao.
Ndio. Kuna mtu anatamani kumiliki kiwanja bado anaishi kwa baba na mama. Ushawahi kuiona hiyo?
Yaani sijakuelewa msemo wako vipi?
Eh?
Kuna mtu anatamani kumiliki kiwanja.
Kiwanja lakini bado anaishi kwa baba na mama. Hajatoka japo hata kujitegemea.
Ah.
Hiyo pia ipo.
Yeah, ni
Au anatamani kumiliki gari.
Sasa ni ndo mfano kama huo nimeutoa.
Ndio naomba kuna wakati ndoto iendane na malengo.
Yeah. Kwa hiyo umeona kama ulichokizungumza hapo.
Kabisa.
Sasa kuna watu maisha yao ndo yako hivyo. So mimi nikijiona kama nimefanikiwa sana. Nakumbuka msemo wa Master J alizungumza kauli moja, alisema wakati wao wanafanya harakati za mziki kwenye industry kipindi hicho, viwanja vitu vilikuwa bei rahisi na Mungu alikuwa anajalia wao wanapata hela nyingi.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo kwenye kupata hela nyingi, milioni 100, milioni 200, milioni 300, umenielewa? Yeye alichokuwa anakifanya, kuna baadhi ya wasanii kina Albert Mangwair na wengine wengine ambao ndo wameishi nao kwenye hiyo kipindi hiko, walikuwa wanafanya starehe tu za kawaida na nini, ila yeye alikuwa na invest kwenye viwanja tu na hajajenga.
Ndio.
Sime.
Viwanja vipo.
Yaani ana viwanja zaidi Kigamboni, ana viwanja Dar es Salaam, ana viwanja kija, yani yeye akipata hela yake ananunua viwanja na ajengi. Sio, umenielewa vizuri? Sasa ipige miaka ile 2000 Au si 2002 maybe tuanze humo mpaka kuja 2026.
Sasa hivi viwanja vimepanda thamani.
Kiwanja kimoja nakwambia anaweza akauza bei anaijua yeye, wakati yeye alikuwa ananunua kiwanja milioni 1, milioni 2,
Sasa hivi unauza hata milioni 20. Kuna hadi milioni 100 viwanja sasa hivi eti.
vinapita mpaka milioni 700 kiwanja kimoja tu around the town.
Just imagine. Milioni 700 wanajenga hekalu. Muda huo Sami mimi hata kiwanja cha 400,000 sina.
Sasa umeona? Yeah. Kwa hiyo sasa yeye sasa hivi maisha yake yanaenda akiwa na shida tu anamegua kiwanja milioni 150, milioni 300 anauza na vinauzika na watu wanalia na hivyo viwanja.
Nauza.
So point is kwamba umeona kwamba kila mmoja anapenda na ile upepo wako unavyotaka. Kwa hiyo turudi kwenye mada husika.
Umesema swala la viwanja, umekumbuka kitu nikutana nacho mtandaoni, eti babako sasa wakati eti babangu wakati wenzake wanapambana kununua viwanja, yuko busy kucheza msondo ngoma.
Yeah.
Yuko busy kucheza nyimbo za msondo ngoma. Yaani maana yake ni kwamba ndio kama hiyo kina Mangwea, wakati kina Master J wananunua viwanja, wengine wako busy kula bata. Sio vizuri. He. Sasa inafika baadaye sasa muda wa kuzeeka mtu anaanza kuteseka. Ni kubadilisha tu makazi.
No ma.
Leo nataka mtoto wangu wa kiume mwezi mmoja, kesho nataka mtoto wangu wa kike mwezi mmoja, narudi. Yaani hiyo sababu haukuwa umejiandalia kesho yako ya baadaye.
Right. Yeah.
Si tupate kumaliza chini.
Kwa kumaliza tuko tuna ndugu zetu wa Eternal International, of course kwamba wanatupa nguvu na uzuri zaidi kwamba wanasema ni rahisi sana kufanya full body check up kwa shilingi 30,000 na kipimo kitaonyesha chanzo la tatizo lako.
Yes.
So kama unasumbuliwa na maradhi ya bawasili, maradhi ya tumbo kujaa gesi, maradhi ya macho, pressure ya macho, moyo, figo, ini, so unaweza uka afford hiyo vitu ukaja ukapima kwa shilingi 30,000 na ikakusaidia pia kujua chanzo la tatizo lako, na mbaya zaidi kukaa na tatizo kwa muda mrefu.
Yes. Ni mbaya zaidi.
Ya, na pia Watanzania hatuna desturi ya kupima ya full body check up, yani kujua afya yako. So ni rahisi sana. Fika hapa Kigogo Roundabout, of course. Namba zetu zitapita kwenye screen hapo, inakuwa ni vizuri kabisa. Lakini pia wao wanakwambia wanatoa elimu bure kabisa kuhusiana na elimu ya biashara. So wanapatikana hapa Kigogo, Dar es Salaam, na uzuri zaidi kwamba ukifika hapa unapokelewa kama mfalme. So ni wewe tu.
Si mteja ni mfalme.
Yeah, always.
Sawa, lakini kubwa zaidi drop comment yako hapo, una subscribe, unabonyeza alama ya kengele, una share na kulike, unakuwa na familia bora kabisa kupata update zetu zote. Na leo tumemzungumzia Amina Vikoba au Siwa Kikala. Huyu ni dada yake Dulla Makabila ambaye ameachika. Unaambiwa toka Ramadhani alipewa talaka, ndugu yangu.
Sami ulikuwa unaumwa.
Talaka nginja nginja, bado naumwa.
Talaka nyingi. Sasa kidogo huko
Kidogo sasa hivi wewe nilikuwa hata sicheki. Leo nimecheka ise.
kidogo shida nini sasa?
Wewe
Tatizo lilikuwa nini?
maradhi tu haya.
Mambo hayo.
Mambo mengine sio maradhi, mambo mengine kujitakia.
Sasa nikupeleke pale. Nikupeleke pale Eternal International. Sami, ufike pale ukacheki full body check.
Wanatibu vidonda vya tumbo, UTI.
Vitu vyote. Kila kitu.
Ndio magonjwa yaliokuwa.
Sasa ushuke hapo.
Maana watu wamchelewi nikisema hapo kwa na UTI wachelewi kusema maana wanaume siku hizi wanaogopa sana UTI. Yaani bora ukimwi.
UTI manake ni uchafu ambao unapatikana kwenye,
Yaani maambukizi kwenye njia ya mkojo, urinary tract infection.
yeah. Sasa wewe ni doctor kabisa. Kwa hiyo ulienda kupima ndo ukapigwa hiyo human nini?
Hiyo naijua toka mwanzo, ni maambukizi kwenye njia ya mkojo.
No, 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 no.
Yeah, urinary tract infection.
Yes, hiyo sasa tunataka hapo.
Kwamba daktari aliniambia hivyo. Mimi najua Ching, hata hapo tukisema tupige somo hapa la kuhusu magonjwa, na yaelezea mpaka dawa zake nazijua.
Sawa sawa.
Lakini sasa mimi sijui zaidi, ila ukienda Iteno utaelewa.
Basi ni vizuri, sisi nadhani tumemaliza. Of course, mimi nilikuwa nataka niwatajie tu na
Umenichimba vizuri. Umenichimba vizuri.
Kwa nini?
Nijua ulikokuwa unaelekea. Sasa hiyo ulikuwa unaumwa nini? Sema Ching, na wewe ulijikaza.
Kwamba
Hata ori Sami vipi nikupeleke? Si wewe si mimi, wewe si mwanachama, mimi ningekuja tu fresh.
ungekuja wapi sasa? Mimi kwa wakati wewe unaumwa, unajua hata kifo kinakuja ghafla. Huwezi kujua kwamba mimi kesho nitakufa.
Au utaki ile 15,000 yangu?
Hamna.
Mambo yashakuwa.
Fursa hiyo ukileta mninili kijana unapata fursa hiyo ya kufanya, si ndio? Hata kwa muda wako wa ziada unafanya biashara hiyo, ukileta mgonjwa wako hapo.
Sasa hebu uelezee vizuri hiyo biashara. Nataka uelezee kwa sababu the way jinsi ambavyo unavyoielezea, unaelezea kama unaona hujampa mtu kitu ambacho anatakiwa akipate.
Ah, kumbe.
Najua wewe kwenye masuala ya elimu ya afya kidogo, baada ya kutaja hiyo human infection,
Sio human urinary tract infection, UTI.
mimi nitakatika ulimi jamani. Natakiwa nifanye mazoezi kwanza, alafu ndipo nitaje hiyo. Hey, masuala ya kidaktari hayo. Hey, alafu ni mazoezi.
Yeah. Kabisa.
So poa, labda tumtafute AI.
Pale ambapo unaenda kufanyiwa operation, si ndio Ching? Kufanyiwa operation alafu yule ambaye anakufanyia operation na unajua kwamba huyu alikuwa anatumia ChatGPT kujisomea na ndio anakufanyia operation.
Yeah.
Iteno bwana, mbali na kutibu maradhi yote hayo, lakini pia kuna fursa ya biashara kwa wewe ambaye unaweza kuwa umeajiriwa ama hujaajiriwa. Kwa wewe ambaye umeajiriwa tayari unaweza kuwa na muda wako wa ziada kufanya biashara hii, unakuja unajifunza, lakini pia pale ambapo utakuja kuleta, sawa, ikafanikiwa ukaleta mteja akaja kwa ajili ya kufanya full blood check up, yani kwa ajili ya kufanya vipimo vya mwili mzima, basi kwenye ile 30,000 anayolipa kama tayari ni mwanachama, kuna ile nusu yake inaingia kwenye mfuko wako.
Yeah. Yes. Yeah.
Am I right, Ching?
Yeah, you're right. Na kwa sababu utakuwa umemsaidia. Kitu ambacho tunakifanya ni kusaidia.
Yes. Yeah.
Yeah. Na kama unahitaji kumsaidia mtu ni rahisi kwa sababu tayari ushalijua tatizo. Na amini kwamba watu wanakaa na muda mrefu sana wanaumwa na matatizo alafu bado hajapata suluhisho. So mimi nilikuwa nataka niwatajie tu namba.
Sawa.
Yeah, niwatajie namba alafu baadaye wao ndio watafanya maamuzi ya kufika hapa. Na uzuri zaidi ukifika hapa unapokelewa kama mfalme kama nilivyokuambia. So ni nini tena unataka? Mimi namba ni 0 0614 25 37 93. Namba hii hapo unaweza ukawapigia na ikawa ukapata ile tatizo lako ukalijua na suluhisho ya tatizo lako ukamaliza kabisa.
Yeah.
Tuseme asante Sami, ni
Shukrani sana, lakini pia tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipomshukuru director wetu Deo Mpemba nyuma ya kamera. Shukrani sana mzee wa Chicago.
big time, big time sana. Leo nadhani Mungu anakuona.
Una kitu kikubwa, utafika mbali.
Ya, Mungu anakuona, Mungu anakuona na big time.